Fulani. Kuzuia, nidhamu ya kuzuia ilikuwa nzuri, nidhamu ya kushambulia ilikuwa nzuri. Lakini kwa nini nimetolewa? Kuna msemo mmoja Bob Marley waga anasema, it seems like every situation you are coming up, something are happen to bring you back down. It seems like every situation you are coming up, inatokea wakati fulani ambapo unapotaka kuja juu, something are happen to bring you back down. Kuna baadhi ya vitu vinaingia katikati ambavyo vinakuja kufanya nini? Yani kukurudisha nyuma, malengo yako yasitimie. Haikuwa bahati, lakini tunasema this is not the end of the world. Huu sio mwisho wa dunia. Mashindano yapo, tuna klabu bingwa tumetoka, lakini bila shaka umeona, na katika kuona bila shaka umeona magoli yote mawili ambayo yaliyofungwa jana kupitia Al Ahly, kupitia na Simba, yote yalikuwa yanafanana kama hujaona vizuri. Katika goli la Al Ahly kuna mchezaji anaitwa Ali Maaloul, kapewa mpira kapiga cross ya nje ya chini, Kahraba akawa amepasia nyavu. The same to Simba, fullback Shomari Kapombe kapigiwa nani ya nje, kapiga cross ndo. Kwa hiyo ni magoli ambayo yote yalitokea wapi? Pembeni. Katika pembeni ndo unaona sasa pale katikati kulikuwa kuna bato moja nzuri sana kati ya Fabrice Luamba Ngoma vis Sadio Kanouté. Pia na wale katikati walimweka Dieng na kuna mtu mmoja anaitwa Atia bila shaka. Yes. Kwa hiyo unaona kabisa ilikuwa ni mechi yenye ufundi, na mechi zenye ufundi inabidi ucheze kifundi. Ndio maana tunawaambia watu wale walikuwa wanasema wale Simba haichezi. Sasa ndio tunawauliza, je, Simba haichezi? Ndio maana tunawaambia kila siku, nawaambia jamani, dance according to the tune, cheza kulingana na ngoma inapopiga. Ukicheza na EF kuna mpango wake, ukicheza na Al Ahly kuna mpango wake, ukicheza na timu fulani kuna mpango wake. Bila shaka asilimia kubwa ya watu wameridhika, yani nimetolewa lakini nimeridhika. Lakini katika msafara wa mamba kenge waga hawakosi, yani lazima kutakuwa kuna washabiki tu ambao hawajaona hata mchango mzuri ambaye alikuwa na profile kubwa. Lakini kuna strength na weakness, hizo zilikuwa ni strength kwetu. Weakness, Willy Essomba Onana bado hajanivutia, bado hajavutia mioyo ya wanasimba wengi. Kwa sababu gani? Bila shaka Robertinho ni kocha ambaye anaweza kusoma saikolojia ya mtu. Na kukumbusha Kibu Dennis alipokuwaga anapochukuliwa hapa Bongo, lakini Robertinho alikuja, kuna kitu fulani alifanya, kumpa zawadi kwamba ndo ameshinda mchezaji bora wa mazoezi. Ile ni kufanya nini? Kumjenga kisaikolojia. Lakini kama mwalimu Robertinho kupitia huyo Onana, mpira ni mchezo wa wazi unaonekana. Bila shaka ameshaliona hilo, atatumia, yawezekana akatumia plani ile au plani nyingine ili kumrudisha mchezaji kwenye turudi kwenye kundini, kwa sababu Onana bado anaonekana kwa mali anacheza sana na jukwaa, mali ile kutoa imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi sina taaluma ya ukocha, hiyo ni taaluma ya mwalimu. Kwa hiyo mwalimu bila shaka atasoma saikolojia na kila kitu nadhani kitakuwa kimekamilika. Bila shaka jana nimepokea simu nyingi sana kwa watani kwamba Al Ahly wewe humwezi. Nikawaambia kwani nimefungwa? Akasema hapana, umetolewa. Nikawaambia usiandikie mate na wino upo, usimcheke mamba kabla haujavuka mto. Mto hajavuka, Al Ahly atakuja hapa. Kwa hiyo sasa na mimi Al Ahly akija hapa bila shaka nadhani tutaimba nyimbo moja.
Utakuwa Mwarabu. Ni kweli kiume, ni kweli kiume mzee Saluti.
Yes. Naam.
Ni kweli imekufa kiume.
Mimi binafsi sipendi kutumia kauli ya kufa kiume. Kufa ni kufa tu, yani ukufe sijui nini. Neno ambalo naweza kusema ni kwamba tumetolewa, lakini katika kutolewa kuna lesson moja ambayo tumeionyesha. Kuna mentality ya watu ambao tumeionyesha kutoka kwa Wydad Casablanca. Tumeshinda moja, watu wakasema kule Mohamed wa tano mtu anaenda kupigwa ngapi? 5. Lakini katufunga moja, tukaja kutolewa katika changamoto ya mikwaju ya penalty. Baada ya hivyo the same to Al Ahly. Baada ya hivyo Al Ahly tume draw huku, wakasema tunafungwa ngapi?
Tano, lakini kwa mtu jinsi ambao mpira ameuona, ameona kwa hiyo kuna ile wanakwambia tashabuhum jamian wa kulluhum shatan. Kimoyoni yawezekana mtu anakuona lakini hakutazami kabisa. Wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Kuna itakuja tu, yani kuna zoezi fulani mtu tu atakuwa amelipata. Simba kweli kuna kitu fulani nimeonyesha. Ndio maana kuna mtani wangu mmoja anaitwa Hans, anaishi maeneo ya Kimara, akaniambia bwana, mimi ni mwana Yanga ila hii game ongereni sana japo mmetoka kitu ambacho mimi mwenyewe naridhika. Kwa hiyo in short, sipendi kutumia neno hilo, kufa ni kufa tu. Ndio yani neno rasmi ni tumetolewa. Kwa hiyo tumetolewa, tunajiandaa na mashindano mengine na mengine na mengine. Lakini kikubwa zaidi nikwambie, AFL hatujatoka pato. Klabu imefahamika, klabu imeenda mileage na mshabiki mmoja mmoja, hasa mzee wa saluti. Bila shaka kuna makampuni mbalimbali hizi siku 3-4 zinakimbizana kufanya, kuna mambo yanaitwa endorsement, lakini bado tuko mezani. Lakini kuna makampuni mengine, kutokana na imani yangu ya kubashiri, nimwambia bwana, mimi sihusiki sana na nini. Ndio maana hata kuna mtangazaji mmoja anaitwa Sudi Mkumba ananiambia, ndugu yangu, hapo ndo unapimwa imani. Yaani wakati ile hela inakuja, ndio maana nimerudia, it seems like every situation you are coming up something happen to bring you back down. Wakati ambapo unapotaka kutoboa kuna kitu fulani kinakuja. Kwa hiyo Sudi Mkumba anakuambia hapo ndo unapimwa imani, lakini utapata endorsement ambazo zinaendana na imani yako. Kwa hiyo sijatoka patupu, in short imeniongezea thamani kishabiki, na bila shaka biashara zangu zimeenda kupitia Simba Sports Club, kupitia haya mashindano.
Bwana, shukrani na kila la heri.
Asante sana ndugu yangu. Strength na weakness, hizo zilikuwa ni strength kwetu. Weakness, Willy Essomba Onana bado hajanivutia, bado hajavutia mioyo ya wanasimba wengi. Kwa sababu gani? Bila shaka Robertinho ni kocha ambaye anaweza kusoma saikolojia ya mtu. Na kukumbusha Kibu Dennis alipokuwaga anapochukuliwa hapa Bongo, lakini Robertinho alikuja, kuna kitu fulani alifanya, kumpa zawadi kwamba ndo ameshinda mchezaji bora wa mazoezi. Ile ni kufanya nini? Kumjenga kisaikolojia. Lakini kama mwalimu Robertinho kupitia huyo Onana, mpira ni mchezo wa wazi unaonekana, bila shaka ameshaliona hilo, atatumia, yawezekana akatumia plani ile au plani nyingine ili kumrudisha mchezaji kwenye turudi kwenye kundini, kwa sababu Onana bado anaonekana kwa mali anacheza sana na jukwaa, mali ile kutoa imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi sina taaluma ya ukocha, hiyo ni taaluma ya mwalimu. Kwa hiyo mwalimu bila shaka atasoma saikolojia na kila kitu nadhani kitakuwa kimekamilika. Bila shaka jana nimepokea simu nyingi sana kwa watani kwamba Al Ahly wewe humwezi. Nikawaambia kwani nimefungwa? Akasema hapana, umetoka.